Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Wageni maabara lazima tuwe na fomu za confidentiality kwa wageni wetu. Kwa muwe tayari kusaini fomu zetu, msiogope, ni fomu za kutunza siri zetu.
Twende tu. Mara nyingi kwa sababu shughuli ambazo upimaji unatokea ni upimaji ambao unahusiana na hali za afya za watu. Kwa hivyo lazima kuwe na hali ya
Kwa hiyo mtu mwingine anaingia.
yoyote, lazima kwamba ile ndio.
Ah, sawa. Kwa hiyo leo mtatusamea tujaze fomu. Haya.
Tunaomba tuende kwenye mashine.
Tupe au unatoa maelezo Kwa ufupi dakika 3.
Direct kwenye mashine. Nataka nitoe maelezo. Okay, kwa kifupi huwa tunapokelea sample pale, sample specimen kwenye tube.
Ah, yeah.
Hizi hapa, hizi hapa.
Yeah.
Sawa.
Yaani whether imepimiwa hapa imefanywa hospitali popote, kwa sababu inachopimwa ni makundi ya damu.
Okay. Okay. Sawa. Mhm.
Kwa hivyo ndio kuna sehemu ya kupokelea.
Sawa.
Kwa utaratibu wetu tukishazipokea tunaanza kuzikagua.
Mm. Mm.
Tunaangalia sampuli ambazo zina viwango vinavyohitajika kupimwa kwenye mashine zetu.
Mhm.
Kwa hiyo sio kila sampuli tunaichukua tunaenda kuweka kwenye mashine, hapana. Kuna ambazo tuta reject kama hazina standard inayotakiwa.
Mm. Mm.
Mfano kama hizi hapo zinavyoonekana zipo vizuri, kama mtaalamu anavyocheki hapo.
Wanacheki kwa macho tu.
Ya, kuna ile clear tunaangalia criteria ile ambayo tunaangalia.
Kuna criteria za
Kwa baada ya hapo tunahitaji kucentrifuge sample zetu kabla hazijaingia kwenye mashine. Tunafanya ile maandalizi ya sampuli.
Mm.
Kwa baada ya hapo ndo tunaelekea kwenye mashine.
Mm.
Epe, tunaomba uje hivi.
Sawa.
Hizi mashine ni zile mbili za kupima makundi ya damu.
Okay. Yuko wapi Abbott?
Imiko ndio wao.
Imiko, RC, RC.
Imiko.
Yuko wapi? Tell me about this machine.
Yeah, hello, yeah, so that is no new
What you got? Huh?
Viko vija wakijao
Which technology?
yeah, that is
hicho
Ah.
mapya basi.
Uh-huh.
that for
Sixth generation.
yeah,
Which is the latest technology?
the largest one, yeah, exactly. It was launched in market for cytopurity
Okay. 2016.
2018. We got the permit for the market in US.
Mm-hmm. Mm.
So on these instruments, on this, the largest, the highest throughput instruments that exist in the market for cytopurity.
Mm. Mm. Mm.
So you see the volume today for samples, for reagents.
Mm.
We are using linear racks to be able to offer the continuous access.
Mm. Mm. Okay. Mm.
We have two arms for the dispatching of the reagents, and we have a broadcast unit so that the laboratory can automate the maximum to concentrate stuff.
Mm. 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 Okay.
So the results are getting
Just automatic.
through image, yes, through interpretation.
Yes.
So that's the only thing what lab people have to do to confirm.
Please hold on.
Kokote.
Pale
Kokote.
wana mashine ni ya makundi ya damu.
Ah, hii. Sasa okay, hii ya makundi ya damu.
Hii ni ya makundi ya damu, hii ya maambukizi.
Hii ni ya makundi.
Makundi ya maambukizi ya damu ile pale.
Makundi ya
Ones here in Mwanza and the other one's in Dar es Salaam.
Sogezeni kidogo tushushie chini.
This is the state-of-the-art purpose-built blood and plasma analyzer. It has a throughput, it can produce 600 tests an hour, whereas this system is a smaller system and it does 200 tests an hour.
Mm.
So this is why we do it. So worldwide, we have a very large base. We screen more than 60% of the world blood supply.
I think these people can hear what you are telling me. Uh-huh.
So I just want to say that Abbott Transfusion Medicine, we screen more than 60% of the world blood supply. In Tanzania, we've placed two LNETSs. This is a purpose-built, state-of-the-art blood and plasma analyzer. It has 600 tests an hour. It can do up to 600 tests an hour, and it screens for all the major serological diseases like HIV, hepatitis B, hepatitis C, syphilis. And this is a smaller system, the Architect. We have 10 systems in Tanzania in all your blood banks, and it does the same test, but it has a smaller throughput. It produces only 200 tests an hour.
Okay, so we proceed.
Nataka muone na
Sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri, ukianzia kwenye hii mashine unavyoona inavyowaka green.
Imekuwa trained na hawa. Is it part of the
Ya kutoka
Part of the contract, the arrangement, yes.
contract? You are trained. Is it, what about the PPP?
Yes, I am a part of the training. Sorry?
Preventive maintenance?
Preventive maintenance is all a part of the contract. We have on-site engineers here.
Because is it
Yes, yeah, it's our machine, so we are taking care of them. We've already done trainings and we've already given us a notebook. We've given the director some notebooks and we've done 2 rounds of training already.
Yeah, we have it. Yeah, mashine yetu kama tunavyoiona ya Alinzi, kama mnaweza kutupatia nafasi hapo kameramani waweze kupiga picha. Hii mashine ina uwezo wa kuload sampuli 540 at one, kwa wakati mmoja. Kwa tunaona ina nafasi za juu na chini.
Sasa unapowaambia, kwa sababu lazima tuwaonyeshe Watanzania tofauti.
Ndio. Ndio.
Inasema ina uwezo wa kupima sampuli zaidi ya 500.
Ndio.
Zamani ulikuwa unaingiza mashine
Ndio.
ELISA
Kwa ELISA.
uliokuwa nayo sampuli, kwa sababu wananchi wajue kwamba hela zetu zimetumika vizuri kwa siku.
6 kwa siku, na bado kuna uwezo wa kurun zaidi ya hapo.
Haya, endelea.
Okay. Kwa maelezo aliyoeleza program manager, ndio kwa ujumla mashine ilivyo, kwamba zamani tulikuwa tunaweza kurun sampuli chache, lakini kwa sasa tuna uwezo mkubwa wa kufanya sampuli nyingi na kurudisha majibu kwa wakati na kusave maisha ya wagonjwa. Kwa hiyo mashine yetu kama tunavyoona hapo, staff wanaendelea kuweka sampuli, wanaendelea kupima, na kama tunavyoweza kuona mashine yetu itakuweza kuonyesha ni nzuri kwa kweli na ubora. Tunaishukuru serikali. Ukiweka sampuli zako na kama umerun maintenance control lazima iwe ni green color, sababu ita indicate kama kwamba mambo yote yako vizuri.
Okay.
Na kama tunavyoona itakuwa kuonyesha idadi ya test ulizozifanya. Tunaona hapo mashine yetu inatuonyesha kuna test 5652. Na kitu kingine kizuri zaidi, ina uwezo wa kufanya sampuli ambayo ita reactive mara ya kwanza kama reactive, inairudia mara mbili zaidi. Yaani na kuashua yale majibu yako, yaani ina repeat yenyewe. Na hatufanyi ya ambayo ina maambukizi, inairudia
Ambayo ina maambukizi. Inairudia. Ambayo haina maambukizi hairudii.
yenyewe, hairudii, haikosei, ipo standard kwa kweli.
Hiyo haikosei, ambayo haina maambukizi. Ah, okay.
Kwa mfano wetu ni kama hivi unavyoona, unaweza ukaona jibu hilo.